Kwa hivyo nachukua nafasi hii kushukuru sana hiyo mwelekeo mpya ambayo mmenipa, ya kwamba kuanzia leo nikitembea nitembee na nguvu mpya ya kusema mimi sio tu wa Standunga Ward, mimi sio tu wa Cherangany, mimi sasa naenda kuwa kiongozi katika Trans Nzoia County. Na katiba ya Kenya inaruhusu Mkenya yoyote wa jinsia yoyote kuwa katika nafasi ya uongozi. Kwa hivyo leo wamenipa mwelekeo na kusema ya kwamba sio lazima, na wameniondoa kwenye kiti cha wamama. Kwa hivyo nataka kuhakikishia ya kwamba mimi ikifika 2027 sitatafuta kiti cha wamama. Familia imenipa mwelekeo mpya, na huo mwelekeo wa familia ndio ambao nitafuata.
Mswahili anasema panapo wazee hapafanyi nini? Na ukisoma Biblia Isaya 1:18, Biblia inasema njoo tufanye nini?
Tusemezane.
Siku ya leo ilikuwa kusemezana. And my journey to become the governor of Trans Nzoia County has begun today. I'm going to walk around. We are going to walk with everyone. We know Trans Nzoia is a cosmopolitan and you're going to be all inclusive. And that's why I started with the Luhyas. Mzee mmoja aliniambia ukifagia nyumba yako, huwezi anzia nje, unaanzia wapi? Kwa nyumba ndani. Sasa hii ndio nyumba yangu kwa nyumba ndani. Na washukuru kwa ile advisory wamenipatia, zile blessings wamenipatia, na tutatembea wote twende tukutane na zile community zingine.